Shakarabasa karabababababosata rikaraboseketerebosata ropokoria ribashanda ribasaya rapasakatarabosaya rabosheketerebosikarabosaya rakataraboseketerebosaya rikasakatarabosaya. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, umebarikiwa katika jina la Yesu. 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 Mahali popote ulipo, asubuhi ya leo ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 4, na kukaribisha katika MorningMercy. Tuzitie huruma za Mungu tunapoelekea kazini, tunapoelekea kwenye biashara, tunapoelekea maofisini, basi huruma za Bwana zikawe juu yetu. Rikarabo shanda raba sheketerebasaya. Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, nasi tutafurahia, tutashangilia kwa sababu ya mema ambayo ameandaa kwenye maisha yetu. Mahali popote ulipo, Mungu wangu na akubariki, Mungu wangu na akuzidishe, Mungu wangu na akuguse mahali popote ulipo. Huruma za Bwana ziendelee kuongea juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kurabashanda. Mahali popote ulipo asubuhi ya leo, twende tukamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio ameifanya hii siku, nasi tutafurahia na kushangilia kwenye kila eneo la maisha yetu, tutamuona Mungu. Mahali popote ulipo, umbali kwa Mungu sio kizuizi. Karibu, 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 karibu. Mbele yako naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Karibu sana, twende tukamshukuru Mungu. Kurabashanda rabaseketerebosaya. Twende tukamshukuru Mungu. Sawa sana ile Zaburi sura ya 5 mstari ule wa 3 anasema, Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupigia dua yangu na kutazama. Asubuhi utasikia sauti yangu. Tukainue sauti zetu mbele za Mungu. Ni Mungu peke yake awezaye kutusaidia. Tukainue sauti zetu mbele za Mungu. Ni Mungu awezaye kututetea, ni Mungu awezaye kutuvusha, ni Mungu awezaye kutupigania kila hila za yule adui. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya huruma zako, asante kwa sababu ya pendo lako, asante kwa sababu ya fadhili zako. Wewe ni Mungu wa huruma, wewe ni Mungu wa upendo. Tunakubariki, tunakutukuza. Siku ya leo tunaliinua jina lako tukisema asante, ikiwa ni tarehe 2 ambayo umetupatia neema tena ya kuamka salama. Tunakushukuru na tunakubariki, tunasema asante kwa sababu ya wingi wa fadhili zako. Kurabashanda. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anafuatilia na ameungana nami asubuhi ya leo. Wacha huruma zako Mungu zikaendelee kuongea kwa ajili ya maisha yake. Ninakubariki, ninakutukuza Mungu na ninasema asante, asante kwa sababu natambua ya kwamba huruma zako zitaenda kunena mema kwenye kazi, kwenye biashara na kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na mahali popote ulipo sema amen. Mahali popote ulipo sema amen. Sema amen. Amen. Mahali popote ulipo sema amen. Ikiwa unanisikia vizuri, basi andika kwenye comment amen. Ikiwa unanisikia vizuri, basi andika amen. Amen. Hallelujah. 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 Ikiwa ni siku ya pili, tarehe ya 2 mwezi wa 4, Bado tunaendelea na kichwa cha somo kinachosema mbingu zifunguke na kunipa matokeo. Mbingu zifunguke na kunipa matokeo. Mbingu zifunguke na kunipa matokeo. Unahitaji mwezi wa 4 mbingu zifunguke kwa ajili yako na kukupatia matokeo. Unahitaji mbingu zifunguke kwenye biashara yako na kukupatia matokeo. Unahitaji mbingu zifunguke kwenye maisha yako ya kiroho na kukupatia matokeo. Unahitaji mbingu zifunguke kwenye kila eneo la maisha yako na kukupatia matokeo. Unahitaji matokeo kwenye maisha yako. Unahitaji matokeo katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Ikiwa unanipata vizuri, basi andika kwenye komenti ya kwamba mbingu zifunguke na kunipa matokeo. Mungu akubariki mahali popote ambapo unaendelea kuungana nami. Wacha huruma za Bwana ziongee kwa ajili yako. Siku ya leo bado tupo katika andiko letu la msingi linalosema katika kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekiel, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasema, ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa karibu na mto Kebari, mbingu zilifunuka, nikaona maono ya Mungu. Mbingu zilifunguka, nikaona maono ya Mungu. Mbingu zilifunguka, nikaona maono ya Mungu. Nataka utambue kitu kimoja siku ya leo. Mbingu zinapofunguka kwenye maisha yako, kuna mambo ambayo yalikuwa magumu hayatakuwa magumu kwako tena. Kuna mambo yalikuwa unashindwa kuyafikia, utayafikia. Mbingu zikifunguka kwenye maisha yako, maana yake Mungu amekukubali. Mbingu zikifunguka kwako, maana yake majira yako yamefika. Majira yako yamewadia. Majira yako ni sasa. Kwa hiyo kama majira yako ni sasa, maana yake wakati wa baraka umefika. Na kama wakati wa baraka umefika, maana yake wakati wa kuinuliwa umefika. Maana yake wakati wa kutambulishwa umefika. Maana yake wakati wa kuunganishwa na watu sahihi umefika. Shetani huleta vita na kuzuia watoto wa Mungu kukutana na watu wao sahihi. Shetani huinua vita kuzuia watoto wa Mungu wasipokee baraka zao ndani ya majira. Lakini yuko Mungu awezaye kuja kwa watoto wake katika majira na kutenda sawa sawa na alivyokusudia. Maandiko yanasema Ezekiel alipokuwa na watu waliohamishwa karibu na mto Kebari. Kuna ya aina ya watu ukiwa nayo mbingu zako zinafungwa. Kuna aina ya watu ukiwa nao hautakuwa na kibali. Kuna aina ya watu ukiwa nao maisha yako ya kiroho hayawezi kuinuka. Kuna aina ya watu ukiwa nao biashara ulizonazo zitakufa. Kuna aina ya watu ukiambatana nao hata ufanye nini hakitafanikiwa, kwa sababu wanasimama kama kizuizi, na mbingu hazitafunguka kwako kwa sababu upo na mtu asiye sahihi. Lakini Mungu anapokuunganisha na mtu sahihi, mbingu zitafunguka kwa ajili yako na kwa ajili ya hao watu. Mbingu zitafunguka kwa ajili yako na kwa ajili ya hao wanaokuzunguka, kwa sababu ni watu sahihi katika maisha yako. Ndani ya mwezi huu wa 4 unahitaji kuwa na watu sahihi na unahitaji kutengwa na watu wasio sahihi, ili uweze kuziona baraka kwenye maisha yako, ili uweze kuinuka viwango vingine kwenye maisha yako, ili uweze kupata mpenyo kwenye maisha yako. Yawezekana kuna hatua unashindwa kupiga kwa sababu kuna mtu umeambatana naye ambaye sio sahihi. Lazima uwe tayari kutengana na watu wasio sahihi. Lazima uwe tayari kuachana na watu wasio sahihi, ili mbingu zifunguke kwa ajili yako, ili mpenyo upatikane kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Haleluya. Kuna mahali unatakiwa kwenda, kuna mahali Mungu anataka kukushifti, kukuweka. Hawezi akakuweka ukiwa umeambatana na watu wasio sahihi. Lazima uachane na watu wasio sahihi na uende kwa watu ambao wako sahihi. Na unafikaje kwa watu walio sahihi? Mwambie Mungu, mwezi huu wa 4 niunganishe na mtu aliye sahihi, niunganishe na watu walio sahihi, nipeleke mahali pa watu wangu sahihi, ili niweze kuziona baraka zangu za mwezi wa 4, ili niweze kuona mpenyo wangu wa mwezi wa 4. Mungu yuko tayari kukuunganisha nao. Yawezekana umekuwa unapishana nao mara kwa mara, lakini sio kwamba hawapo, wapo. Lakini sio kwamba hawapo, wamefichwa. Lakini mwezi wa 4 ni mwezi ambao Mungu amekuijilia na atatenda mwenyewe, na utayaona matokeo kwenye maisha yako. Utaona matokeo kwa sababu mbingu zitafunguka. Nami asubuhi ya leo kama kinywa cha Bwana ninakuombea, wacha mbingu zifunguke kwa ajili yako. Wacha mbingu zikuunganishe na watu sahihi. Wacha mbingu zikuunganishe na mtu sahihi. Unahitaji mtu sahihi atakaye kushika mkono. Unahitaji mtu sahihi atakaye kufanya upige hatua nyingine ya kiroho. Mungu hutenda kazi ndani ya mtu kumfikisha mtu mahali fulani. Mungu hutenda kazi ndani ya mtu kumvusha mtu mahali fulani. Mungu hutenda kazi ndani ya mtu kumuinua mtu kumpeleka mahali fulani. Kwa hivyo unahitaji mtu mwezi wa 4. Unahitaji mtu mwezi wa 4. Mwambie Mungu, niunganishe na mtu sahihi. Nahitaji kuona matokeo. Nahitaji kupata matokeo. Nahitaji kupata matokeo. Matokeo yatakayonipa shuhuda. Matokeo yatakayonipa mpenyo. Matokeo yatakayobadilisha historia ya maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba katika kile kitabu cha Esther, Esther ile sura ya 2 na ule mstari wa 15b, mstari wa 15b, anasema naye Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote, machoni pa wote waliomwona. Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Yawezekana umezungukwa na watu ambao machoni pao hauna kibali, machoni pao huoni mpenyo, machoni pao hukubaliki, hupati upendeleo. Lakini mwezi huu wa 4, Mungu akuunganishe na mtu sahihi, Mungu akuunganishe na watu sahihi, ili machoni pao upate kibali, machoni pao upate upendeleo, machoni pao upate kukubalika. Haleluya. Anasema Esther akawa amepata kibali machoni pa wote, sio mmoja, machoni pa wote waliomwona, machoni pa wote waliomwona. Na mimi ninakuombea mwezi huu wa 4, Mungu akuunganishe na watu ambao utapata kibali machoni pao, utapata kibali machoni pao katika jina la Yesu Kristo. Unahitaji matokeo mazuri, unahitaji kuona matokeo. Nataka nikwambia kwamba imetosha. Mwezi wa 4 hupaswi kulia. Mwezi wa 4 kuna mambo yanatakiwa yazalike mapya. Mwezi wa 4 ni msimu wako mpya, ni msimu wa kuzaa, ni msimu wa kuneemeka, ni msimu wa kustawi, ni msimu wa mambo mapya kuchipuka kwenye maisha yako.
Kwa hivyo unahitaji Mungu akuunganishe na watu sahihi, akuunganishe na mtu sahihi, ili mbingu zifunguke na kukupatia matokeo katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana kuna karama inatakiwa izaliwe mwezi wa 4. Yawezekana kuna viwango vya kiroho Mungu anataka kukuinua. Yawezekana kuna namna Mungu anataka kuyabadilisha maisha yako. Wewe ni wa tofauti, sio wa kawaida. Wewe ni wa tofauti, wewe ni wa faida ndani ya ufalme wa Mungu, sio wa hasara. Unahitaji mtu sahihi. Mwambie Mungu, niunganishe na mtu sahihi nitakaye kuwa na kibali machoni pake. Niunganishe na watu sahihi ambao nitapata kibali machoni pao. Kuna matendo mazuri waweza kutenda, lakini ukaonekana hauna kibali. Sio kwa sababu matendo ni mabaya, lakini watu ulionao sio watu sahihi. Watu waliokuzunguka sio watu sahihi. Kwa hiyo hata ukiwa na juhudi, juhudi zako hazionekani. Hata ukijitahidi huonekani kama umefanya vyema. Lakini yuko Mungu awezaye kubadili mazingira. Yupo Mungu awezaye kugeuza matokeo. Na mwezi huu wa 4 atabadilisha matokeo na kukupatia matokeo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya. Korabashanda rabasaya. Korabashanda rabasaya. Nataka twende mbele za Mungu. Mahali ulipo, mwambie Mungu, mwezi huu wa 4 nipe matokeo yenye faida. Mungu wa huruma, nipe matokeo yenye faida. Mungu wa huruma, nipe matokeo yenye faida katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya. Rokotoriba sikaribayanda. Mungu wetu wa huruma, Mungu mwenye uweza, we ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Baba, asubuhi ya leo tunaomba utuachilie matokeo mapya, matokeo yenye faida kwenye maisha yetu, matokeo yenye kibali kwenye maisha yetu. Mwezi huu wa 4, e Bwana, tupe matokeo ya faida, tupe matokeo yenye ushuhuda, tupe matokeo yenye kibali, tupe matokeo yenye kuneemeka katika roho na katika mwili. Mwezi huu wa 4, e Bwana, ninaomba ukanihurumie na kunipa matokeo mazuri, na kunipa matokeo yenye kibali, na kunipa matokeo yatakayonifanya nionekane niko viwango vingine katika roho na katika mwili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nipe matokeo mapya, matokeo yatakayosababisha nizae, matokeo yatakayoleta watu sahihi kwenye maisha yangu, matokeo yatakayonikutanisha na kuniunganisha na watu sahihi, matokeo yatakayosababisha shuhuda ndani ya maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kataa kutembea kwenye matokeo mabaya mwezi wa 4. Kataa kukaa kwenye matokeo mabaya mwezi wa 4. Kataa kuishi ndani ya matokeo mabaya mwezi wa 4. Kataa kuzungukwa na watu ambao hawaoni juhudi zako mwezi wa 4. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakataa kuzungukwa na watu ambao wanasababisha tusiendelee kukua, wanakuwa sababu tusizae, wanakuwa sababu tusineemeke. Tunakataa kuzungukwa na hao watu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuunganishe na watu sahihi. Baba, tuunganishe na watu sahihi. Mwezi huu wa 4 tuunganishe na watu sahihi. Tupatie matokeo bora, matokeo yenye kibali, matokeo yenye kutupa faida, matokeo yaliyobeba ushuhuda katika jina la Yesu Kristo, matokeo mazuri. Baba, tuunganishe na watu sahihi watakaosababisha maisha yetu ya kiroho yainuke, watakaokuwa sababu ya sisi kupiga hatua za kiroho na za kimwili, watakaokuwa sababu ya sisi kustawi kwenye biashara, watakaokuwa sababu ya sisi kufanikiwa kwenye kila eneo la maisha yetu. Baba, tuunganishe na watu sahihi. Mwezi huu wa nne tunakataa kuwa na watu ambao sio faida. Tunakataa kuambatana na watu ambao sio faida katika roho na katika mwili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa neema yako na huruma zako Baba, niunganishe na mtu sahihi, niunganishe na watu sahihi, niunganishe na kazi sahihi, niunganishe na ofisi sahihi, niunganishe Baba katika roho na katika mwili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya, katika jina la Yesu Kristo. Riba shanda, na mahali uliposema amen, amen, amen. Korabashanda, korabashanda. Nenda mbele za Mungu sahihi. Nenda kamwambie Baba, ninaomba unipe kibali mwezi huu wa nne, nipe kibali, kibali kitakachofanya nipendelewe, kibali kitakachofanya nisikilizwe, kibali kitakachofanya nipokelewe kila eneo. Naomba unipe kibali mwezi wa nne, kitakachofanya nipendelewe, kitakachofanya nisikilizwe, kitakachofanya nipokelewe, kitakachofanya nionekane kila eneo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu wa huruma, Mungu mwenye uweza, Mungu unayeweza, Mungu unayetosha, Mungu ambaye hujawahi kushindwa na neno lolote. Asubuhi ya leo, e Bwana, kama ambavyo ulimpa Esther kibali, ukampa kibali machoni pa wote waliomuona, ukampa kibali machoni pa wote waliomzunguka. Mungu wa huruma, ninaomba mwezi huu wa nne, nipe kibali cha kupendelewa, nipe kibali cha kusikilizwa, nipe kibali cha kuonekana katika juhudi zangu nikaonekane, katika maneno yangu nikawe na kibali, katika matendo yangu nikawe na kibali, kibali cha kupokelewa kila eneo, kibali cha kuneemeka kila eneo, kibali cha kukubalika kila eneo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba unihurumie na kunipa kibali e Bwana, ili mapenzi yako yatimie, ili makusudi yako yatimie, ili mapenzi yako yatimie mwezi huu wa nne e Bwana, kama ambavyo ulimpa Esther kibali ili mapenzi yako yatimie, ndivyo hivyo e Bwana wa huruma, nipatie kibali e Bwana, nipe kibali e Mungu kwa wote wanaoniona, kibali cha kupendelewa, kibali cha kusikilizwa, kibali cha kuonekana, kibali cha kusikilizwa, kibali cha kuthaminiwa, kibali cha kupokelewa kwenye kila eneo, kibali cha kueleweka kupitia maneno yangu nikaeleweke, kupitia maneno yangu nikakubalike, kupitia mwonekano wangu nikaonekane, nikapendelewe katika jina la Yesu Kristo, nikaonekane kufaa mara 10 zaidi katika jina la Yesu Kristo, kama ambavyo ulimpa kibali Danieli na wenzake wakaonekana kufaa mara 10 zaidi, vivyo hivyo e Bwana, nipe kibali cha kuonekana kufaa katika maneno, katika matendo, katika mwonekano, katika usemi, nipe kibali cha kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa nne nakataa kuwa wa kawaida. Wakati Baba yangu upo, nipe neema yako, nipe neema yako, huruma zako zikaongee juu yangu, nikatembee kwenye kibali kisichokuwa cha kawaida katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Na mahali uliposema amen. Mungu akubariki wewe ambaye umeungana na mimi na unaendelea kuungana na mimi. Mungu wangu na akubariki. Tunaendelea kuomba ombi lingine. Sema katika jina la Yesu, kila uchawi unaozuia matokeo yangu mwezi wa nne uharibiwe katika jina la Yesu. Kila uchawi ulioandaliwa kuniharibu, kunichafua, kuniaibisha, kunifedhehesha mwezi huu wa nne uharibiwe katika jina la Yesu.
Kila uchawi ulioandaliwa, kila nguvu iliyoandaliwa ili kunichafua, ili kunifedhehesha, ili kuniaibisha, katika jina la Yesu Kristo uharibiwe katika jina la Yesu, uharibiwe katika jina la Yesu, uharibiwe uwe uchawi, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila uchawi, kila uchawi ulioandaliwa, kila nguvu ya giza iliyoandaliwa ili kunichafua, ili kunifedhehesha, ili kuniaibisha mwezi huu wa nne, ili kuleta matokeo mabaya ndani ya maisha yangu, ninaharibu hiyo nguvu, naisambaratisha hiyo nguvu, ninaharibu huo uchawi katika roho na katika mwili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninaharibu hiyo nguvu, ninasambaratisha hiyo nguvu. Mabaya yote hayatasimama juu yangu, mabaya yote hayatakuwa juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Hayatakuwa juu yangu, hayatatimia juu yangu katika jina la Yesu Kristo, hayatakaa juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Mabaya yote hayatasimama juu yangu, hayatatimia juu yangu katika jina la Yesu Kristo, hayatasimama juu yangu. Kila uchawi hautasimama juu yangu katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Sasa na Isaya 7:7, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Sema mabaya yote yaliyokusudiwa hayatasimama wala hayatakuwa kwangu katika jina la Yesu. Mabaya yote yaliyoandaliwa, iwe ni juu yangu, iwe ni juu ya watoto wangu, iwe ni juu ya uchumi wangu, iwe ni juu ya karama yangu, iwe ni juu ya kipawa changu, hayatakuwa wala hayatasimama katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho, ninatangaza katika ulimwengu wa mwili, mabaya yote yaliyoandaliwa mwezi wa nne kinyume na maisha yangu hayatakuwa, hayatasimama, hayatadhihirika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nitatembea kwenye kibali, nitatembea kwenye upendeleo, nitatembea kwenye kuneemeka, nitatembea katika mema, nitatembea katika shuhuda, katika jina la Yesu, na mabaya yote hayatakuwa juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Karabashanda. Na mahali uliposema amen, mahali uliposema amen, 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 amen. Ni nini unatamani Mungu afanye kwako mwezi wa nne? Mungu anaenda kukupa matokeo. Ni nini unatamani kionekane kwako mwezi wa nne? Mungu anaenda kuleta matokeo kwako. Mungu anaenda kuingilia kati. Hicho ambacho unatamani kidhihirike, hilo ambalo unatamani liwe. Anasema Mungu huwapa yale wayatakayo watoto wake, huyatimiliza matakwa yao, huwatendea watoto wake. Ninakuombea asubuhi ya leo kama kinywa cha Bwana, haja ya moyo wako Mungu akakujibu katika jina la Yesu Kristo. Haja ya moyo wako Mungu akaijibu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea asubuhi ya leo, mahali ulikuwa huwezi, uweze katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulikuwa umeshindwa, nguvu ya kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea katika jina la Yesu. Asubuhi hii unapotoka, asubuhi unapoamka, wacha huruma za Bwana ziongee ushindi juu yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha huruma za Bwana zikupe matokeo. Ninakuombea taarifa njema ziwe sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea wewe ambaye ni mgonjwa mahali ulipo, natamka uponyaji kwenye mifupa yako, uponyaji kwenye ngozi yako, uponyaji kwenye damu yako. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kwa mafuta ambayo Bwana ameweka ndani yangu, natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Ni nini kinakupa shida ndani ya mwili wako? Ni changamoto gani? Je, kwenye damu? Je, kwenye ngozi? Je, kwenye mifupa? Je, ni pingili za mgongo? Je, ni mapafu? Je, ni maji, mapafu kujaa maji? Ninakuombea uponyaji katika jina la Yesu. Mungu wangu akuponye na akuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ukapokee taarifa njema. Asubuhi ya leo ukatembee kwenye ushindi. Asubuhi ya leo amani ya Kristo ikatembee na wewe, ikatawale maisha yako, ikatawale siku nzima hii katika jina la Yesu Kristo. Zaidi sana, wacha mapenzi ya Mungu yatimie kwako katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, amen, amen. Haleluya. Wakati huu napenda kukaribisha katika ibada zetu siku ya Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12 shule ya Ufunuo, na siku ya Ijumaa ibada ya ukombozi, ibada ya kurudishiwa haki yako ya kutawala. Kama mwana wa Mungu unastahili kutawala na kutembea vile Mungu amekusudia. Karibu sana kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka pale Roho wa Mungu anasema na kukaribisha sana. Ungana pamoja nami Apostle Luciana katika ibada hizi. Kwa msaada zaidi unaweza ukapiga namba za simu ambazo ziko hapo chini na Roho Mtakatifu atakuhudumia na utaelekezwa jinsi ya kufika. Wewe unayetamani kufika na wewe ambaye unatamani kuombewa ukiwa nje ya Tanzania, basi unaweza ukatuma ujumbe wako na tutakusaidia. Roho wa Mungu atakuweka huru, Roho wa Mungu atakujibu na kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote wewe ambaye umekuwa ukifuatilia ibada zetu una ushuhuda, hakikisha unatuma ushuhuda wako na Mungu ataendelea kukubariki zaidi. Mungu ataendelea kukuinua zaidi na Mungu ataendelea kukutetea zaidi katika jina la Yesu. Ulikuwa pamoja na mimi, naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Tukutane siku ya kesho hapa hapa MorningMercy asubuhi saa 11 mpaka saa 12. Mungu wangu akubariki. Salem.